لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Baada ya himidi zote hizo ambazo zinamstahiki Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea katika kulizungumzia jina jingine ambalo nalo si lingine ni jina lake Allah tabaraka wa taala Ad-Darru. Ad-Darru ni moja katika majina yake Allah mtukufu. Allah mtukufu ameitwa Ad-Darru, huwa alladhi yanzilu iqabuhu bi'a'daihi, ni yule ambaye huiteremsha adhabu yake kwa maadui zake. Kwamba Allah tabaraka wa taala ana maadui ambao maadui hawa wao wamekeuka amri zake Allah tabaraka wa taala, na hawa maadui kutokana na kukeuka agizo lake aliloliweka katika sheria yake, basi huziteremsha adhabu kwa wao. Na ndio maana katika sifa yake akasema ad-darru alladhi yanzilu iqabuhu bi'a'daihi, ni yule ambaye anayeteremsha adhabu zake kwa maadui zake. Kwa ajili hiyo jina hili pia likawa na faida zake na likawa na fadhila zake ambazo kwamba Muislam akidumu nazo katika maisha yake, basi ni sababu ya kuweza kupata mazuri hapa duniani na kesho akhira. Wanasema man dawama ala dhikri isma ad-darru, atakayedumu katika kulitaja jina hili ad-darru fi kulli lailatil jumaa, yani katika kila usiku wa kuamkia Ijumaa, mi'ata marra, akalisoma mara 100, hufidha min jami'il masa'ib adh-dhahira wal khafiyya wa taqarraba ila Allah, kwamba atahifadhika kutokana na masaibu mbalimbali, kutokana na matatizo mbalimbali yaliyojificha na yaliyokuwa ya wazi. Ndugu zanguni Waislamu, tunatembea na matatizo mbalimbali, hatujui utatuzi wake, hatujui ufumbuzi wake, hatujui ni namna gani tufanye ili tuweze kupata ufumbuzi wa matatizo yetu. Kwa ajili hiyo tunasema fi kulli lailatin, atakayelisoma katika kila usiku wa Ijumaa, katika kila usiku wa Ijumaa, basi jina hili akilisoma mara 100, wanasema hufidha min jami'il masaibi adh-dhahirati wal khafiyati wa taqarraba ila Allah, atahifadhika kutokana na matatizo yote yaliyojificha na yaliyokuwa ya wazi. Basi atahifadhika tu kwa sababu ya kulitamka jina hili tukufu Ad-Darru. Tumeona ya kwamba alladhi yanzilu iqabuhu bi'a'daihi, ni yule ambaye, yani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuteremsha adhabu zake kwa maadui zake. Yoyote atakayekukusudia katika jambo baya, kukuletea matatizo, iwe ni shari ya kichawi, iwe ni shari ya kijicho, iwe ni shari yoyote ile, kwa sababu umelitamka jina hili, basi unapata kinga na hifadhi itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo komesho la maadui wenye kukusudia kufanya uadui. Kwa hiyo kupitia jina hili ni sababu ya kuhifadhika. Lakini pia wanasema wataqarraba ila Allah, na linakusogeza kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni Waislamu, bora usiwe karibu na kiumbe ambacho kwamba hakiwezi kukunufaisha chochote, lakini ukawa karibu na Allah tabaraka wa taala. Kwa ajili hiyo wanasema pia katika khawasi nyingine, Ya jina hili Ad-Dar, wanasema man yaqra'ahu, kwamba atakayelisoma jina hili yusamma adh-dhalim, akalisoma jina hili adh-dhalim, akalisoma jina hili adh-dhalim, tadarrara adh-dhalim wa naja al-madhlum, kwamba atapata madhara yule aliyedhulumu na atafaidika au atapata kufaulu yule aliyedhulumiwa. Kwa maana ya kwamba atakayelisoma jina hili, atakayesema yusamma adh-dhalim, kwamba yule ambaye atakayefanya udhulumati, yani akamfanyia mtu kumdhulumu. Kudhulumu sio mpaka mtu akudhulumu haki yako tu, hata akikudhulumu, akikuvunjia heshima, tayari kaidhulumu haki yako ya msingi. Kwa hiyo atakayelisoma jina hili ad-Darru, basi ataweza kufaulu na ataweza kuepukika kutokana na dhulma ya mtu yule, kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayejua ni namna gani na ni jinsi gani atamdhalilisha yule ambaye aliyedhulumu moja katika haki zako zinazostahiki dhidi yako wewe. Kwa hiyo ukiliangalia jina hili Ad-Daru lina manfaa makubwa na lina khawasi zilizokuwa za hali ya juu na ni nzuri kabisa. Lakini pia wanasema man turqa fi aqsa marahili tazkiyata nufus, yani kwamba yule ambaye atakayekuwa anataka kuitakasa nafsi yake na kuiweka nafsi yake kuwa katika amani na kuiweka katika daraja za watu waliokuwa juu, basi wanasema falyaqra hadha al-ism mi'ata marra fi lailati al-juma, basi alisome jina hili mara 100 katika usiku wa Ijumaa. Thabbatahu Allahu fi makanatihi al-ula, basi Allah tabaraka wa taala atamthibitisha katika nafasi yake ya juu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anamuinua, anampa cheo. Ikiwa wewe kazini ulikuwa unaonekana kwamba huna thamani, unaonekana husikilizwi, unaonekana kila jambo unaloliongea. Tuna dharuba nyingi ndugu zanguni Waislamu ambazo zimetuzunguka katika maisha yetu haya ya kila siku. Basi tukilisoma jina hili ni sababu ya kuthibitishwa na Allah mtukufu katika zile sehemu zetu zilizotuzunguka. Lakini pia tunainuliwa daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anapomuinua daraja mja wake, basi anapata utukufu mbalimbali utokao kwa Allah tabaraka wa taala. Waballaghahu mablagha almuqarrabina as-sabiqina, lakini vile vile anafikia katika kilele cha wale ambao almuqarrabina as-sabiqina, cha wale waliokuwa karibu na mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliotangulia katika waja wake wema. Angalia daraja hizi ambazo unazozipata baada tu ya kulitamka na kulipenda jina hili, kulitamka kila usiku wa Aljumaa, basi ni sababu ya wewe kupata kinyang'anyiro cha nini? Cha kuingia katika fadhila za kuinuliwa na kupata cheo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wanasema fadlan min Allahi wa karaman, na pia utapata fadhila na utukufu utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwa kila sehemu unapopita Mwenyezi Mungu anaing'arisha nuru yako kuonekana ya kwamba wewe ni katika watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu heshima, amewakirimu tabia nzuri, amewakirimu vitu mbalimbali katika sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala humvisha mja wake amtakaye. Leo ndugu zanguni Waislamu, kuna watu wakipita sehemu fulani wananyooshewa vidole vya sifa nzuri, lakini kuna watu wakipita sehemu fulani wananyooshewa vidole vya kero, vya kusimangwa, vya kudhalilishwa, vya kutajwa kwa kila aina sifa zilizokuwa mbaya. Lakini Allah tabaraka wa taala anapoamua kumuinua mja wake, basi humuinua kwa namna atakavyo, Hiyo atakapolitamka jina hili ni sababu ya kupata fadla na heshima zitokazo kwa Allah tabaraka wa taala, humvisha mja wake. Sintokuwa na la ziada, insha Allah wa taala tutaendelea katika kulielezea jina hili Ad-Daru katika darsa zetu zinazoendelea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.